Unajua huenda labda.
Hapana, nyimbo zangu kwa wingi nazipokea kwa ndoto, pamoja na kusoma Biblia na labda wakati mwingine kama naomba.
Ehe. Mhm. Mhm.
So nikishapokea wimbo kutoka kwa Mungu, mimi mwenyewe nauandika na kisha nauchapisha.
Mhm.
Yeah.
Na nikiuliza upande wa changamoto pale, changamoto ni kama zipi ambazo unapitia wakati wa kutekeleza majukumu, labda pale unaenda pale studioni kutoa ngoma, moja mbili tatu, labda changamoto ni kama gani?
Mhm. Mhm. Changamoto ya kwanza kubwa zaidi ni pesa.
Mhm. Mhm.
Sababu hii kazi inahitaji mtu mwenye ako tayari kutoa pesa.
Mhm.
Yeah, gharama ya pesa ndio imekuwa changamoto kubwa.
Mhm.
Na changamoto ya pili labda wakati mwingine unahitajika kuwa studio wakati fulani na labda pia umetegewa kufanya kazi live performance mahali kwingine.
Mhm.
So inakuwa changamoto kubalance.
Mhm.
Yeah.
Na labda kando na kufanya kazi ya muziki, labda unafanya kazi kama zipi zingine?
Mhm. Okay, kwa sasa najihusisha tu na biashara za kuuza nguo pamoja na vyombo vya upishi, kila vitu vya jikoni niko navyo nauza.
Mhm. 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 Hapo wakati tutakuwa tunatamatisha, natumai kwamba utapeana namba pamoja na labda lokesheni, mahali ambapo unaweza patikana, kwamba kuna mtu labda huenda anazitaka.
Yes. Mhm.
Na unaweza tueleza tu kiufupi pale unauza vitu ambavyo unaziuza zinakaaje? Unajua labda kuna mtu ambaye anatazama na anaweza kuwa anazitaka.
Mhm.
Mhm.
Okay, nauza nguo kama official suit pamoja na zile nguo za wadada.
Mhm.
Kila aina ya nguo niko nazo.
Nguo zote.
Yes, nguo zote.
Na labda pale vyombo kama gani?
Vyombo vya jikoni vyote niko navyo.
Vyote.
Yes. Na pia nafanya free deliverance.
Mhm. Sasa hata mtu akitaka na yuko kule Kakamega town, yuko kule wapi popote utapeleka.
Mm. Yes, bora tu awe mwaminifu wa kulipia.
Mhm.
Yeah.
Na labda kazi yako ya mziki pamoja na huduma, labda huenda zinakutatanisha ama kuna changamoto unazopitia?
Mhm. Mhm. Nyingi sana.
Mhm, kama gani?
Sababu wakati mtu anahitaji nimfanyie deliverance ya zile vitu ambazo amevinunua na labda kwinginepo, labda nimengojea kwa ajili ya huduma inakuwa vigumu kidogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So inabidi tena kusubiria wakati fulani ndio ni balance labda ya kudeliver ama kufanya kazi ya Mungu.
Mhm. Na unafanya vipi kuhakikisha kwamba huku kwa deliverance ama huduma huku kuko sawa, huku kwa mziki pia umejaribu kuweka neno ama maneno yakawa sawa?
Mhm. Cha msingi tu kwamba customer awe mtu wa kuelewa.
Mhm.
Nikimwambia nitakuletea wakati fulani, akuwe mwaminifu nitampelekea.
Mhm. Mhm.
Na niwe nashughulika pia na mambo na muziki ama huduma pia, itakuwa vizuri.
Mhm. Na labda nikizungumzia upande wa changamoto bado, kiujumla ni changamoto zipi ambazo zinakukumba zaidi kama kando na hiyo ya kwenda wakati wa studio?
Mhm. Mhm. So changamoto ambayo inanikumba saa hii kwa zaidi, unavyoniona mimi bado ni kijana mdogo sijaoa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kidogo inakuwa changamoto wakati watu ama wadada wa jinsia fulani wanapokuona labda huenda umepanda viwango vingine, kila mmoja anahitaji awe karibu na wewe na ambapo inakuwa makosa kwa Mungu pia.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na labda changamoto za kufanya ngoma pamoja ambayo umepitia we mwenyewe,
Mhm. La, kama
za kufanya ukifanya ngoma pamoja na mtu, changamoto za kolabo labda ambazo we mwenyewe umepitia.
Aha, oh, okay. Inafika wakati labda mnahitaji kutoa video, wakati mnahitaji pesa, inakuwa vigumu labda mtu kucooperate, kutoa kiwango cha pesa ambacho unamuitisha, yaani umemuonea kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ni kweli kwamba zinahitajika.
Namuona hapa anasema Cyprian Baraka anasema tuko tunafuatilia.
Ehe.
Shukran sana Cyprian. Mhm. Mwenzangu pale labda nikiuliza kwamba unatoa ngoma moja baada ya nyingine ama unatoa vipi? Moja baada ya nyingine ama unatoa album mara moja?
Hapana, mi hutoa wimbo kulingana na vile Mungu amenipa mwelekeo.
Mhm.
Nikiupata hivi leo, kisha nikuwe sawa kwa mfuko, mi naenda direct kufanya kazi yangu.
Mhm. Na labda upande wa kutumbuiza, live performance, unafanya vipi?
Mhm. Mhm. Live performance, most of the time,
Mhm. Mhm.
kama nimehitajika mahali fulani specifically, naenda kuifanya hiyo kazi kwa muda fulani ambao nimepewa tu.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa live performance like umeperform mwisho wapi, maeneo gani?
Okay, ya mwisho nimekuwa kule Nini side za Luanda, kuna kanisa inaitwa JCC ya chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Timothy. Yeah.
Na labda wakati wa kutumbuiza, je, unafanya bure ama unahitaji malipo fulani ndio utumbuize?
Hapana, haswa mimi kwanza mimi sijiiti.